Hivyo hivyo. Bwana, mimi naitwa Suzuki Jerman. Wengi wao wananiita Pachake Erick. Wengi wao pia wanavuka mipaka wananiita marehemu. Ndio mimi hapa.
E bana, wanakuita pacha wake na Erick na unafanya kama Erick, sio? Ilikuja vipi idea ya wewe kupita kwenye njia za Erick?
Hii idea ilikuja zamani, umeona? Sababu mimi enzi nafanya sanaa nilikuwa yani nywele lazima tu niweke nywele kichwani, yani nisuke enzi hizo. Sasa watu walikuwa wananiambia, "Wewe mbona jamaa hivi umefana Erick?" Umeona? Mimi nilikuwa siamini hivi. Umeona? Kwa hiyo baadaye nikawa nikaona hebu ngoja nifuate hizi njia ambazo Erick anazifanya. Kweli nikaanza kufanya mazoezi ambacho Erick alichokuwa anakifanya mpaka nikafikia hapa. Ila yote kwa yote ilikuwa ni maono ya watu na ushauri wa watu vile vile.
Umeanza kufanya hichi kitu alichokuwa anakifanya Erick kipindi Erick yuko hai au ni baada ya Erick kuwa ametangulia mbele za haki ndio ukaanza kupita kwenye njia zake?
Hichi kitu nimeanza kufanya tangu Erick alipokuwa hai. Yaani tangu alipokuwa hai nilianza kufanya hichi kitu. Tangu yani nipo katika makundi huko, nilipo Kaole, kwa sababu mimi sanaa yangu nilianzia Kaole. Kwa hiyo nilianza kufanya hichi kitu tangu marehemu alipokuwepo.
Uliwahi kubahatika labda kukutana naye kipindi marehemu yuko hai na akajua kama unafanya kila anachokifanya yeye?
Kusema kweli hatujawahi kukutana hata siku hii, hata siku moja, ila mawasiliano yalikuwepo, yale ya karibu sana yalikuwepo mpaka na ndugu zake. Nilikuwa na mawasiliano ya karibu sana na dada yake mmoja hivi, jina nimemsahau. Nilikuwa na mawasiliano ya karibu mpaka kuna siku dada yake akasema, unajua nyie mmelandana sana, yani wewe na ndugu yangu, umeona? Kwa hiyo unatakiwa yani huko mnavyoishi muishi vizuri, msije mkafanye mambo ambayo hayaendi sawa, alafu mka tena shida.
Comment za Erick pale alipokuwa akikutana na kazi zako, yani unafanya kila anachokifanya yeye, comment zake zilikuwa zinakaa vipi?
Kwa hapo sasa, bahati mbaya ama nzuri, mimi katika sanaa yangu ambayo nafanya huwa siingii sana kwake Erick, ila tu nabaki katika msimamo wangu yani wa kikazi, ila mfanano wa kimwili nakuwa ni yeye, ila wa uchezaji nakuwa mwingine. Kwa hiyo ndo huwa yani, lakini huwa tu wananipa moyo kwamba mdogo wangu pambana, utafika ipo siku. Kwa hiyo ni hivyo.
Mpaka unaamua kufanya kupita katika njia zake, tunaweza tukasema Erick ndo alikuwa role model wako wa wewe kuingia katika hii tasnia.
Ya, ni kweli Erick alikuwa role model wangu. Yaani tangu nilipokuwa shule ya msingi nilikuwa namfuatilia sana kutokana najua wale ndio waanzilishi wa sanaa. Yani waliitoa huko ilipo hadi mleo umefikia hapa. Kwa hiyo nilikuwa namfuatilia sana tu, namfuatilia, kwa hiyo nami nikapenda kazi ambazo anazifanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye namheshimu na ni mtu ambaye mpaka muda huu yani namuiga katika njia zake ambazo amepita.
Unapofanya kitu ambacho kuna mtu amewahi kukifanya, inaweza ikaleta shida sana katika wewe kufika unapoelekea, kwa maana kwamba watu wakaona kwamba huyu jamaa hana ubunifu wake, yani anafanya kitu ambacho wengine washafanya. Na umesema ulianza kufanya Erick akiwa hai, ilikuwa haikupi shida kwamba watu wataweza vipi kufuatilia kopi ya kitu ambacho OG kipo, yani kwamba watu wanifuatilie mimi wakati namuiga Erick na Erick mwenyewe yupo kipindi yuko hai, ilikuwa haikuletei shida?
Hiyo hapo ilikuwa inaniletea shida kutokana, unajua watu lazima wazungumze mengi kwamba mdogo wangu hizo njia unazopita hauwezi ukatoboa kutokana mwenyewe yupo, umeona. Hata nikifika katika sehemu mbalimbali hivi watu huwa wananiambia kwamba kwa njia hiyo hapo unayopita sawa ndio utajulikana, lakini hautofika mbali, umeona. Lakini mimi sikuwachukulia maanani sana hayo maneno kutokana nilijua ambacho nakifanya ni kitu gani. Kwa hiyo shida ilikuwepo. Ni hivyo tu, ni watu, ni mtu anakufuata kama hivi anasema mdogo wangu hiyo njia sio, haikufai, achana nayo. Na sio huko tu, mpaka leo hivi yani mtu anakuambia unajua marehemu amefariki akiwa hayuko hiti. Umeona? Kwa hiyo wewe njia ambayo unaifanya utapotea. Umeona? Kwa hiyo mambo hayo yapo.
Yes, wanapokuambia kwamba marehemu alifariki akiwa hayuko hiti, hiyo wewe kwako huwa inakuja vipi? Unaichukua kama challenge na unahisi ni vitu gani ambavyo unapaswa uongeze pale ambapo pengine marehemu alikuwa hapafanyi au pafanyi?
Okay, unajua kitu kimoja, hata mimi kuna siku nilikuwa na Chili, nilimuuliza nikwambia hivi ni kwa nini nyie wasanii ni, yani nyie mlioanza ni wasanii wakubwa lakini hamko na kipato. Unajua wengi wale walifeli kutokana hawakuwa na kipato. Akaniambia kwamba enzi hizo walikuwa hawalipwi hela nzuri ambayo wao wanaitaka, umeona? Kwa hiyo mwisho siku wakajikuta wanapotea katika game, yani jina limekuwa kubwa alafu wakapotea. Kwa mimi ambacho nitazingatia ni kwamba nizingatie maslahi kwanza yani. Sawa, ndio hii ni kazi, lakini ibidi maslahi niweke mbele. Sasa wale walipotea kutokana maslahi yalikuwa madogo, alafu pia hawakuchukuliwa ile, yani kwa sasa hivi dunia sasa hivi yani wajikuta tayari wako wakubwa, halafu hela hawana, alafu ule muda wao umesha epita, umeona? Kwa hiyo ndo yani walipotea tu kihivyo.
Umesema wewe unachoangalia ni maslahi kwa sababu wale waliopita wamekuwa na majina makubwa alafu kipato kiko chini, hawakuzingatia maslahi. Kwa wewe ni misingi gani au vitu gani ambavyo unazingatia katika kufanya kazi ili kuhakikisha kwamba maslahi yako yanakuwa ni makubwa?
Mimi cha kwanza ni swali zuri. Mimi cha kwanza huwa naangalia kazi. Yaani ni kazi. Bwana mtu umeniita, bwana fulani njoo tufanye kazi. Ah, sawa. Mimi nakuja. Unajua ndio kusaidiana, lakini mtu hawezi kumsaidia ile free, umeona? Kama hivyo bwana kuna kazi ipo. Basi sawa, tunakaa mezani tuangalia kwamba hii issue tunaifanyaje. Vile vile ni kufanya kazi za kipesa ambazo zangu mimi sasa. Unajua wale zamani wakina marehemu Eric walikuwa yani mpaka yani washike mikono, umeona? Yani walikuwa hiti lakini walikuwa hawaandai movie zao wenyewe hivi. Walikuwa labda kampuni inawachukua kama hivi. Wanaingia kambini wanaanza kazi, alafu mwisho wa siku mapato yanakuwa madogo. Kwa hiyo mimi nilichoona ni kufanya shughuli zangu mwenyewe.
Okay. Ulipotoka na mpaka ulipofikia sasa hivi, so far kuna simu ambazo zinaingia labda za macelebrity, wasanii wakubwa ambao wanafanya hiyo comedian wakihitaji washirikiane na wewe, mbali ya wewe kuhitaji booster yao, yani wao wakaona kitu kwako afu wakahitaji mfanye kazi kwa pamoja?
Mpaka muda huu niseme hakuna, ila ni wasanii tu wachache. Kama juzi nilikuwa na Flora Mvungi. Yani kifupi tu hakuna. Mpaka muda huu hakuna, ila ni basi tu watu wachache ambao wanaona kipaji changu.
Unahisi ni kwa nini bado hizo simu hazijakuja? Meanwhile unafanya na vitu vinaenda.
Sijajua. Unajua kila mtu na mtazamo, yani mtazamo wake, umeona? Yani kwa mfano wewe ulivyoguswa na mimi hadi leo umefika hapo, yani umeguswa. Umeona? Lakini mwingine mtu anaweza akaona kitu lakini asiguswe na mimi, umeona? Kwa hiyo iko hivyo.
Ushawahi kufikiria labda kubadilisha ruti? Yani huku bana kama nafanya alafu watu ni low key kama wanichangamkii hivi. Maybe nibadilishe ruti niende katika njia nyingine.
Yeah, mawazo yangu yapo hivyo. Mimi kwa sababu malengo yangu si eti niwe mwigizaji mpaka maisha yangu yote, sawa? Yani malengo yangu ni niwe mwongozaji wa kazi tu, kwa sababu pia mimi vile vile ni mwandishi wa filamu, umeona? Kwa hiyo ili malengo yangu ni kwamba mwisho wa siku si nishikilie tu huku katika uigizaji, hapana. Nataka shida yangu mwisho wa siku niwe tu mwongozaji wa kazi, yani nikae nyuma ya kamera. Yani ndo lengo langu kubwa. Kwa upepo nitabadilisha kwa hivyo. Japo nitakuwa ndani ya sanaa lakini nitabadilisha tu upepo.
Role model wako au mtu ambaye unapita katika njia zake ni mtu ambaye keshatangulia mbele za haki, right? Na unapokuwa unaendelea kufanya, kuna wale ndugu, marafiki na jamaa ambao walikuwa karibu na Eric na wewe sasa hivi unafanya. Haijawahi kukuletea shida labda kuna mtu kaona afu akaona kama unawakumbusha yale majonzi afu akakucheki akakwambia bana, hichi unachokifanya unafanya tusimsahau marehemu, afu unakuwa unatukumbusha maumivu hivi?
Kusema ukweli hapana, bado sijawahi kukutana nayo mambo au hizo comment, Ila tu labda nikiposti picha hiza katika mitandao, yani watu tu wanakuwa wana appreciate yani wanasemaga kwamba yani blaza umeondoka, lakini uko nyuma umemwacha mtu ambaye anaendana na wewe, japo hatafikia viwango vyako, lakini umemwacha mtu ambaye unaendana naye.
Uliguswa vipi na taarifa ya msiba wa role model wako?
Da, kusema kweli msiba ulinigusa sana kutokana na yule alikuwa ni mtu wa karibu, na siku tatu kabla niliongea naye, tukaongea mambo ya kazi, yani kwamba mimi nilikuwa Dodoma, nikamwambia blaza mimi narudi, ila tukirudi naomba tufanye kazi, umeona. Lakini hakuniambia masuala ya ugonjwa, akaniambia sawa mdogo wangu, wewe ukirudi utanicheki. Nikamwambia sawa. Sasa wakati bado nipo Dodoma, nakumbuka ilikuwa mida ya saa 4 hivi. Kuna jamangu mmoja ni kameramani anaitwa Mwaisa, akanicheki akaniambia unajua oya pacha yako amefariki. Nikamwambia amefariki eh. Lini? Akasema leo. Nikaona sio kweli, ikabidi nimwendee Chili hewani. Nikampigia, nikamwambia blaza Chili, vipi mbona nasikia kuna msiba? Je, ni kweli? Akasema ni kweli. Jamaa amefariki. Sema kweli sikujali niko na nani kwa sababu nilikuwa na mademu wawili hivi. Ukweli nilishtukia tu machozi yananitoka. Yaani ulinigusa, sio siri. Ulinigusa sana.
Kwa namna moja ama nyingine, ukiwa unafanya kitu alafu kuna mtu anakifanya pia, unaweza ukawa unatamani kwamba yule mtu aache kukifanya ili ubaki wewe mwenyewe uonekane zaidi. Kuna mtu anaweza akafikiria au akatarajia kwamba ulivyosikia taarifa za msiba wa Eric pengine ulisema hapa sasa ndo mimi naenda kubaki mwenyewe. Halikuja hilo wazo kwamba ni bora jamaa kaondoka, mimi naenda kusimama, naenda kuonekana pia mimi kama mimi kuliko kuwa chini ya kivuli chake?
No. Yaani ningewaza hivyo ningekuwa mpumbavu kutokana tayari mawazo yangekuja kwamba huyu bwana alikuwa anaomba huyu mtu afariki, umeona? Mawazo hayakuwa hivyo, hayakuwa hivyo. Mimi Eric namheshimu, kwa hiyo siwezi nikamwazia hivyo kutokana hata mwanzo ilivyokuwa watu wananiambia kwamba wewe bwana mbona unaendana na Eric hivi? Mwisho wa siku niliamua mimi ninyoe. Umeona? Nilinyoaga, nilikamua mimi ninyoe ili nimwachie ufalme wake. Umeona? Ila tu labda baada ya kifo ndio wadau wengi wakajitokeza sasa. Akasema dogo jamaa ameshafariki, umeona? Japo mlikuwa mnaheshimiana na mnaheshimu ambacho yani vitu ambavyo alikuwa anavifanya, huu ni muda wako sasa na wewe yani utoke. Kwa hiyo hebu rudisha nywele ili mradi utoke sasa katika hili game, umeona? Kwa hiyo ndo nikaanza hapo. Lakini sikuwaza hivyo eti kwa sababu jamaa wangu amefariki hivi na mimi ndo eti ndio hiyo chanzo na mimi nitoke. No, nitakuwa namkosea.
Katika harakati zako za kutoka mpaka hapa ulipofika, ni gumu gani ambalo ulishawahi kukutana nalo likataka kukatisha tamaa kabisa kuachana na huu mchongo?
Yaani kwa sasa hivi au huko zamani wakati naanza sanaa?
Yaani safari yako yote ukiwa unaanza mpaka ulipofika, yani gumu lolote ambalo ulikutana nalo ukaza bana hili kidogo ukataka kujingatua hivi kwenye hichi unachokifanya?
Mimi hapa kitu kikubwa ambacho nakikumbuka na wakati nipo katika grupu la Kaole hapo Kigogo hapo pale nilikutana na wasanii wengi wenye vipaji, umeona. Enzi hizo kusema ukweli nilikuwa sijui yani nikae wapi katika nafasi hizi ya sanaa. Yaani nilikuwa bado sijajitambua kipaji changu, umeona. Kwa hiyo nilikuwa kwanza muoga wa mazoezi. Nakumbuka kuna siku nilikuwa stejini, kuna sini nilicheza afu nikaribu, umeona. Nilisemwa sana pena baadhi ya wasanii wakubwa tu ambao sitowataja. Sasa niliposhuka stejini, kuna demu akaniambia, unajua wewe sanaa huna, unabidi utoke tu ukaendelea maisha mengine. Yaani hicho kitu kilinifanya mpaka nikalia.
Kipindi hiko ulikuwa unapita kwenye njia za Eric pia?
Hapana, nilikuwa sipiti katika njia za Eric, ila tu nilikuwa na mfanano naye.
Kwa hiyo ulivyoanza ulikuwa humuigi Eric, ulianza katika njia yako, afu baadaye ndo kaja ukaingia katika njia zake.
Yes. Mwanzo nilipoanza ilikuwa si muigi, lakini jinsi nilivyokuwa nakuwa na jinsi nilivyokuwa na mfanano naye nikajikuta naingia huko kutokana tangu mwanzo nilikuwa nasuka. Umeona? Kwa hiyo nikifika hata katika show hizi Unajua show zetu hizi za masekondari labda shuleni. Kwa nikifika tu hivi watu wanakuta washangilia, Eric kaja leo, Eric kaja, umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku ili nisiharibu inajikuta lazima niingie kwake Eric, ili mradi watu wajue bwana leo Eric yupo. Umeona? Kwa hiyo nikaanzia tu hapo mdogo mdogo.
Kwa hata hizi scene ambazo unakuwa unacheza sasa hivi mkienda location unafanya scene unazokuwa unacheza wewe ni unacheza kama vile alivyokuwa akicheza Eric, au unaweza ukasimama kama wewe ukapita katika njia yako tofauti na kupita kwa Eric?
Scene ambazo nacheza huwa ni katika njia zangu. Ila mtu labda akiniambia bwana mimi shida yangu uigize hivi ambavyo marehemu alivyokuwa ndio huwa anachezaga, lakini huwa anapita tu katika njia zangu.
Alright. Ni wasanii gani ambao wanafanya sasa hivi ambao walikuwepo toka kwenye hela ya marehemu walikuwa wakifanya na wanaendelea kufanya, ambao unasema bana hawa watu wanafanya poa, unawish na wewe ufike katika hizo level?
Kwa wasanii ambao wanafanya poa wapo, kwa mfano Gondo. Gondo ni mtu ambaye namkubali. Pia Beni Blanco, Selengo pia ni mtu ambaye namkubali. Tuseme tu kifupi, yani wale tu wasanii wote wa comedy wale wa zamani ambao walikuwa sambamba na marehemu, wote walikuwa tu wako poa. Yaani na mpaka muda huu wako poa, ila tu nashindwa kujua ni kitu gani ambacho kimewafanya mpaka wamerudi nyuma.
Hii hela ya sasa hivi pia kuna macomedian kibao wanafanya. Ni yupi ambaye wewe unaona huyu jamaa ni namba moja kwa sasa hivi?
Kwa wapi sasa? Maana hapo juu siku hizi sijui macomedian unajua wapo wengi. Wengine stand up comedy sijui hawa wa majukwani, wapo hivyo.
Yaani mimi nazungumzia comedian in general. Kiujumla tu wewe niambie bana huyu tusu lake ni jamaa ndo namba moja.
Mimi kusema kweli bwana, mimi Tin White ni mtu ambaye nampania sana yani. Kwamba siku moja nione katika chungu hichi kimoja. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya poa sana. Ni mtu ambaye namkubali sana.
Katika hiyo hiyo comedian au macomedian, nadhani kuna comedian ambaye wewe unaona anafanya afu anazingua na unawish kwamba siku moja nikikaa naye ni mshauri tu kwamba wewe bro, hebu kaangalie mambo mengine. Unahisi ni nani ambaye ukija kukaa naye siku moja unaweza ukamshauri kwamba angalie mpango mwingine, achane na hili swala?
Katika macomedian I see bado sijaona bado.
Yaani hujaona ambaye anazingua kusema huyu jamaa bana huku ni kama amejificha tu lakini hana hiyo talent ambayo anatakiwa kuwepo nayo?
Yeah, ni kweli sijaona ni comedy gani ambaye anazingua. Kweli sijaona. Naona tu wote wako poa kutokana na hii ni kazi na ni maisha, umeona. Kwa hiyo sijaona.
Katika mademu hawa Bongo Movie, demu yupi ambaye unamzimia zaidi na unasema unawishi siku moja ukifika level fulani unaweza ukamdate hivi?
Hapana, sina. Yaani sina ambaye demu ambaye namkubali. Ila tangu nakuwa hicho kipindi hicho Wema tu ndo mtu ambaye alikuwa ananivutia sana, lakini sijawaza katika shughuli nyingine. Ni mtu tu ambaye namkubali tu sana Wema mpaka leo hii.
Kwa hiyo ikitokea leo hii Wema anakuhitaji katika mahusiano, ni swala ambalo hutolifikiria hivi?
Sisi siwezi. Kwa sababu ni mama yangu yule. Yule ni mama.
Hutoweza kwa sababu amechoka, yani hutoweza kwa sababu zipi?
No, unajua namheshimu kutokana yule sasa hivi jue ni mama yule, sawa? Pia ni dada. Kwa hiyo namheshimu tu. Yaani namheshimu. Siwezi nikafikia katika hizo level.
Ni kiasi gani cha pesa ambacho mtu akikupa afu akakwambia bana wewe achana na swala la kuigiza, unaweza ukachukua na ukaacha?
I see hilo swala ni gumu sana. Yaani ni gumu kulifanya kutokana sanaa naipenda. Sanaa naipenda na nimetoka nayo mbali. Siwezi kufanya hicho kitu. Sawa. Labda tu mtu aje niambie bwana chukua hizi hela bwana ufungue studio hapo kweli, lakini siwezi niache sanaa. Atakuwa hana akili kwanza.
Unafuatilia mziki wa Bongo Flava?
Yes.
Ni msanii gani ambaye